Uchawi unaondoka, waliokuwa wazinzi, machangudoa, kwa jina la Yesu uchangudoa unaondoka. Wanamwimbia Bwana, wanamtukuza Bwana, maana yeye ni Simba wa kabila la Yuda. Biblia inasema huyu Yesu, yeye ni jina lipitalo majina yote. Biblia inasema ya kwamba Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote. Jina la Yesu linapita jina la balozi, jina la Yesu linapita jina la mwenyekiti, jina la Yesu linapita jina la mkuu wa wilaya, jina la Yesu linapita jina la mkuu wa mkoa, jina la Yesu linapita jina la waziri, jina la Yesu linapita jina la rais, jina la Yesu linapita jina la wafalme wote. Jina la Yesu ni jina linalopita majina yote. Mapepo na majini wana majina, wako Subiani, Makata, wako mbalimbali majina, lakini liko jina la Yesu. Linapotajwa wachawi wanakimbia, linapotajwa mapepo yanakimbia. Nasema mapepo yaliyokalia anga hili, majini yaliyokalia anga hili, kwa jina la Yesu ondoka! Watu wawe huru, nasema ondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kanisa linasimama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, magonjwa yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu waliofungwa wanafunguliwa, wanaingia kanisani na kumtukuza Bwana. Sema amen. Hakuna Mungu kama Jehova.
Amen.
Jina la Yesu ni jina ambalo tukisema simama uende, unasimama unaenda, hata kama kuna hali isiyokuwa ya kawaida.
Amen.
Kwa jina la Yesu unaweza ukasimamisha jua, kama unanielewa sema amen. Kwa jina la Yesu unaweza ukasimamisha mvua, kama unanielewa sema amen. Kwa jina la Yesu unaweza ukasimamisha matatizo. Kwa jina la Yesu unaweza ukasimamisha majaribu. Kwa jina la Yesu unaweza ukasimamisha tamaa ya dhambi. Kuna watu wanateswa na tamaa ya dhambi katika miili yao, hawalali bila kufanya uchafu, hawalali bila kufanya uovu. Lakini leo nasema kwa jina la Yesu, kiu ya pombe ikatike kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, wanaoruka na ungo usiku, ninavunja hizo ungo zao katika jina la Yesu Kristo, wakutane na moto. Nasimamisha shughuli zote za giza kwa mamlaka niliyopewa, mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya jina la Yesu. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti. Kwa jina hilo aliyesimamisha yule kiwete, na kwa jina la hilo ninasimamisha kazi zote za giza, na ufalme wa Bwana unasimama mahali hapa. Wamchao Bwana na waseme amen.
Amen.
Tunakwenda kuomba wakati huu, na tunapokwenda kuomba ni kwa jina la Yesu peke yake, ni kwa jina la Yesu peke yake.
Amen. Amen. Amen.
Rena mashatari na Mosaya, kwa jina la Yesu wagonjwa wa kansa wanaponywa. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Hata kama wako nyumbani, hata kama wako mbali, natangaza uponyaji na watakuja kushuhudia hapa, maana huyu Yesu ninayemtumikia, yeye anaweza yote, yeye ana nguvu zote. Mahali ambapo watu hawawezi, Yesu anaweza. Jina la Bwana libarikiwe. Walioshindikana kwa tabia mbaya, ninalituma jina la Yesu aliyekutana na Sauli, baadaye akawa Paulo. Hilo jina linaweza likamgeuza yule mtu anayeliuzi kanisa. Jamani, jina la Bwana lina nguvu zote, watu waseme amen.
Amen.
Hakuna jina lingine isipokuwa ni jina la Yesu peke yake. Ni jina lenye nguvu za ajabu, ni jina linalotisha, ni jina lenye mamlaka, ni jina ambalo hata ukiwa umelala katika ndoto ukishutuka ukisema kwa jina la Yesu unaharibu vitu vingi.
Amen. Amen.
Leo tunakwenda kuharibu vitu vya giza, tunakwenda kuharibu vitu vinavyotesa katika mlango, katika eneo, katika mahali unakoishi, katika eneo la kanisa, tunakwenda kuisimamisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Amen.
Yeah. Siku za leo kumekuwa na utapeli, utapeli wa aina mbalimbali. Wengine wanatumia maji, wanasema maji ya upako. Wengine wanatumia chumvi, wanasema chumvi ya upako. Wengine wanatumia keki, wanasema keki ya upako. Wengine wanatumia kila takataka katika maisha, lakini nikwambie, hao ni matapeli. Liko jina lipitalo majina yote, jina la Yesu lina nguvu zote. Kama unanielewa sema amen, amen.
Amen. Amen.
Ni jina la Yesu tu Tunapata ushindi wetu. Ni jina la Yesu tu tunapata majibu yetu yaliyoshindikana hospitalini. Yule kiwete tangu kuzaliwa ilishindikana hospitalini. Yule kiwete tangu kuzaliwa ilishindikana kwa waganga wa kienyeji. Yule kiwete tangu kuzaliwa ilishindikana kwa marafiki, lakini alipotajwa mwanaume Yesu, jina la Yesu lina nguvu, kiwete akasimama. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Aliyekufa akanuka akaoza siku tatu, Yesu akamsaidia, Yesu akamfufua. Ni kwa jina la Yesu tu wafu wanafufuliwa.
Amen.
Ni kwa jina la Yesu tu wafu wanafufuliwa. Ni kwa jina la Yesu tu wafu wanafufuliwa.
Amen.
Ni kwa jina la Yesu tu yaliyoshindikana yanawezekana.
Amen. Amen.
Jina la Yesu, ndugu zanguni, ni jina la ajabu. Milango ya gereza inafunguka kwa jina la Yesu. Tunapokwenda kuomba kwa jina la Yesu, Mungu anafanya kitu kisichokuwa cha kawaida. Kama unanielewa sema amen. Jina la Yesu ni zaidi ya kombora. Jina la Yesu ni zaidi ya bomu la atomiki. Jina la Yesu lina nguvu sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jina la Yesu sio la kawaida. Jina la Yesu ni la mamlaka. Jina la Yesu lina ushindi. Jina la Yesu linaponya. Jina la Yesu linaweza. Kama unanielewa sema amen, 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 amen.
Amen.
Ni jina la Yesu tu. Hilo ndilo jina tulilopewa. Hilo ndilo jina lenye nguvu. Hilo ndilo jina lenye mamlaka. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunakwenda kusogea mbele za Bwana kwa maombi. Yale mahitaji ulionayo tunakwenda kuomba kwa jina la Yesu.
Amen.
Yale mambo ulionayo tunasogeza mbele za Bwana. Inawezekana pesa isiweze kutatua, inawezekana ndugu wasiweze, lakini liko jina la Yesu.
Amen.
Namtangaza Yesu mahali hapo, tunamwabudu Yesu mahali hapo, tunamkiri Yesu.
Amen.
Hatutangazi habari ya rais, hatutangazi habari ya mfalme, hatutangazi habari ya askofu mkuu, tunatangaza jina la Yesu.
Amen.
Hilo ndilo jina. Yako majina ya mababu lakini hayana nguvu. Yako majina ya mizimu hayana nguvu. Jina la Yesu pekee ndilo lenye nguvu. Walio wagonjwa nyumbani, ninalituma jina la Yesu waponywe. Walioko njiani, ninalituma jina la Yesu wafunguliwe. Walioko malangoni, ninalituma jina la Yesu waokolewe. Ni kwa jina la Yesu tu tuko salama. Kama unanielewa sema amen. Jamani, injili tamu, tumepewa jina. Haleluya, tumepewa jina.
Amen.
Unajua, ukipewa jina unakuwa na ujasiri. Unaenda mahali unazungumza kwa ujasiri, unasema nimetumwa na fulani.
Amen.
Maana yake hilo jina ukilitaja linawaogopesha pale ofisini. Nakumbuka kuna wakati fulani nikiwa ofisini, katika mambo ya ofisi serikalini, nikapewa kibarua kidogo kimeandikwa HQ. Ni ngazi ya kiuongozi ndani ya serikali, ndani ya elimu, HQ. Nilipompelekea yule afisa elimu, aliposoma ule ujumbe, chini umeandikwa, aliyeandika ni HQ somebody, ni fulani mwenye cheo cha HQ ambaye yuko wizarani. Aliposoma akaogopa, akanihudumia kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Lakini nikwambie, hayo majina ni ya kawaida sana. Hayo majina hayatishi mapepo, hayo majina hayatishi wachawi, hayo majina hayatishi magonjwa. Lakini liko jina likitajwa hata ofisini wanaogopa, likitajwa hata kanisani tunaogopa, maana ni jina lenye nguvu. Hata kuzimu yenyewe inajua tukisema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kuzimu inatikisika. Mwambie jirani yako, kuzimu inatikisika, wachawi wanatetemeka, magonjwa yanaondoka, watu wanaokolewa. Ni kwa jina la Yesu. Kama unanielewa sema amen, amen, amen. Makofi kwa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Hakuna irizi itakayokusaidia, ni kwa Yesu peke yake. Hakuna uganga, hakuna uchawi, Ni Yesu peke yake. Mgeukie jirani yako, mwambie ni Yesu peke yake anaweza. Mwambie ni Yesu peke yake ana nguvu.
Yesu peke yake ana nguvu.
Ndiyo jina hilo nimepewa kazi ya kulihubiri, jina la Yesu. Sihubiri dhehebu, sihubiri dini, ninamhubiri Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye ana nguvu. Dini yako haiwezi kuponya, dini yako haiwezi kufungua, dini yako haiwezi kuokoa, lakini liko jina la Yesu Kristo linaweza kukuokoa katika mwili, linaweza kukuokoa katika roho. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Zaburi ya 103 mstari wa 3 anasema nakusamehe maovu yako yote, halafu ninakuponya magonjwa yako yote. Jina la Bwana na libarikiwe. Jina la Yesu ni jina la pekee sana. Tutakwenda kuomba sasa kwa jina la Yesu, miujiza inatokea mahali hapa. Kwa jina la Yesu tunatuma tetemeko. Kwa jina la Yesu tunatuma kufunguliwa. Kwa jina la Yesu tunatuma uponyaji. Kwa jina la Yesu tunatuma wokovu. Kwa jina la Yesu tunatuma nguvu isiyokuwa kawaida, na mahali hapa panageuzwa juu chini. Ni kwa sababu ya jina la Yesu. Ni kwa sababu ya jina la Yesu. Ni kwa sababu ya jina la Yesu. Tunakwenda kupindua ulimwengu, tunakwenda kupindua Mafinga, tunakwenda kupindua mizani. Ni kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Simama sasa.
Amen.
Yesu ni jina lisilokuwa la kawaida. Jina la Yesu ni jina lenye mamlaka. Jina la Yesu ni jina lenye nguvu. Hakuna kama yeye. Asante Jehova Nisi. Asante Jehova Rafa. Katika jina la Yesu. Tunasogea mbele za Bwana sasa, na Mungu wa mbinguni atatusaidia. Twende tusogee kwa ajili ya eneo hili. Mungu wa mbinguni atawaponya, atawafungua waliofungwa, atawapigania wote. Ni Mungu wa mbinguni. Ni Mungu wa mbinguni peke yake.